Kulikuwa na kipindi ambacho viwanja vya soka vilikuwa kama maonyesho ya mitindo. Mbali na vipaji vyao, mastaa wa soka walionekana wakicheza huku wakiwa wamevaa mikufu, hereni, bangili na hata pete. Wachezaji wengi maarufu kama Thierry Henry, David Beckham, Edgar Davids na wengine wengi waliingia uwanjani na mapambo hayo bila kuzuiwa. Lakini kadri mchezo ulivyozidi kuwa wa kasi na wenye nguvu zaidi, wataalamu wa afya na usalama wakaanza kuonya juu ya hatari zilizokuwa zikitokana na mapambo hayo. Mnyororo unaweza kunaswa wakati wa kuvutana, hereni zinaweza kung'olewa kwa mguso mkali, na pete zinaweza kusababisha majeraha makubwa kwenye vidole vya mchezaji au mpinzani wake. Kutokana na sababu hizo, FIFA kupitia sheria namba 4 ya kanuni za mchezo, Law for the Players Equipment, ikaweka msimamo kwamba mchezaji haruhusiwi kuvaa aina yoyote ya mapambo wakati wa mechi rasmi. Sheria hiyo ililenga kulinda afya na usalama wa wachezaji wote waliopo uwanjani. Siku hizi kabla ya mechi kuanza, waamuzi hufanya ukaguzi maalum kuhakikisha hakuna mchezaji aliyeingia uwanjani akiwa amevaa mkufu, hereni, bangili au pete. Hata kama mchezaji atafunika hereni kwa plasta au tape, bado sheria nyingi za mashindano ya FIFA haziruhusu kufanya hivyo kwa sababu hatari bado inaweza kuwepo. Sheria hiyo imewahi kuwaumiza baadhi ya mastaa waliokuwa wamezoea kuvaa mapambo kama vile David Beckham ambaye alikuwa ni mwanamitindo mkubwa kipindi akiwa Manchester United, kama sehemu ya utambulisho wao, wakizivaa tena mara tu baada ya mechi kumalizika. Hata hivyo, FIFA imekuwa ikisisitiza kuwa sheria hiyo haikulenga kuzuia uhuru wa mavazi ya wachezaji, bali kulinda maisha na afya zao katika mchezo wenye migongano ya mara kwa mara. Kosa dogo linaweza kusababisha jeraha kubwa ambalo lingeweza kuzuilika. Ndio maana katika Kombe la Dunia na mashindano mengine makubwa duniani ni kawaida kuwaona waamuzi wakimrudisha mchezaji pembeni ili avue mkufu, hereni au bangili kabla ya kuruhusiwa kuanza mchezo. Kwa FIFA, usalama wa mchezaji ni muhimu kuliko mtindo wa mavazi. Hivyo basi, enzi ambazo mastaa walicheza huku wakionyesha mapambo yao uwanjani zimebaki kuwa sehemu ya historia ya soka. Leo hii, sheria za FIFA zimebadili kabisa utamaduni huo, zikihakikisha kwamba kinachoonekana zaidi uwanjani si mkufu wala pete, bali kipaji, nidhamu na ushindani wa kweli ndani ya dakika 90 za mchezo. Mimi ni Ino TZA.